Ya lunch ring, alafu nikawekelea hapa juu ya meza.
Na kama uleta chakula ukawekelea hapa juu ya meza, zilienda wapi? Because tukiingia kwa hii staff room hakukua, dish zote zilikuwa empty.
Aki madam, mimi sijui.
Sasa hujui kiaje na wewe ndio uko in charge ya chakula zetu?
Madam Sharon, relax.
Probably someone came in here and stole the food.
Yes.
Mi sitaki kujua kama chakula zimeibiwa. Kenye nataka ni chakula. Mimi venye nasikia hata sikukula breakfast, mi nataka chakula.
Wewe na wewe, kwani unakujanga shule kukula tu?
Kwa leo siko kwa mood ya kujibu maswali. We cook, hata sijui mbona nakuita cook. We kukui, mi sitaki kujua kama chakula zimedisappear. Fanya hivi, toka uende ukatulete chakula zingine.
Aki madam, tunapikanga chakula according to the number of teachers who are here.
Saa kuna chakula ingine?
Hakuna chakula imebaki, labda tu ya nguruwe.
Madam Sharon! Madam Sharon! Amefaint! Amefaint!
Madam Sharon!
Madam Sharon!
Madam Sharon!
Madam Sharon!
Madam Sharon!
Teacher Lucy, nini unakaa hapo?
Madam Sharon!
Chukua simu yako, pigia ambulance simu.
Ambulance ya kazi gani?
Si tumpeleke hospitali, Madam Lucy.
Ai, huyu si lazima tumpeleke hospitali. Shida yake si ni njaa. Akisikia harufu ya githeri ataamka. Eh.
We Madam Lucy, I swear hiyo lesson imekuwa refu.
Sana. We.
Nakwambia mimi I'm so tired.
Sasa mimi nitasema aje na nilikuwa na double chemistry.
Double.
Hey, nakwambia wanafunzi wamelala karibu yote.
Umeng'ang'ana.
Nakwambia, lakini lazima wangenijua. Nimewatandika. Nilikuwa tu najiongelesha hapo. We.
Madam Lucy.
Yes.
Wamefanya tena ile kitu.
What? Hata leo zimeenda.
Maji.
Wanafunzi wako na tabia mbaya sana.
Hii nayo imezidi.
Hii ni tabia mbaya sana. Wanafunzi wamezidi. What's this? Hatutakuwa tukikula lunch juu yao? Ai, hapana. This is too much.
Ni nini? Mbona unacheka kwa mazishi?
Mazishi?
I mean, kitu mbaya imefanyika na wewe unacheka.
Unajua mimi kitu na try kuimagine. Na try kuimagine venye Madam Sharon atareact ya hii situation.
Achana na huyo.
We, the last time alifaint, this time
ni kukufa tu.
For sure.
Kai, huyo anakuanga njaa 24/7. Akule sahi, next minute unasikia nasikia
Na by the way pia alikuwa double lesson.
Kai, huyo ameisha.
Haki zimeenda hivyo.
Haki zimeenda walai.
Zimeenda.
We.
Ngoja, nini hizo zimeenda, Madam Lucy? Madam Esther, nini zimeenda? Nasikia mkisema zimeenda, nini hizo? Kai! Ai, ai, ah, ah, aki msiniambia zimeenda tena. Aki msiniambia zimeenda tena hizi chakula. Kai, ai, eh, eh. Ai, ni mateso. Ai, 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 ai. Mmeniua leo. Ai, ai, zimeenda hizo. Ai, ai. Hapana, tutaishi hivi hadi lini? Mtakuniambia kuna siku tutakuwa tunakula lunch kwa hii shule? Hapana, mi nimekataa. Because hawa watu wenye wanaiba hii chakula wametuzoea sana. Hapana, lazima tu take action.
Yes, on a serious note, and I'm not trying to be naughty, I mean, we should stop speaking and get into action. Juu principal anashinda akiongelelea hii story kwa parade, akasema hao wanafunzi wanaiba hizi chakula waache, lakini hawaachi. So we should come up with a plan ya kushika hawa waizi. Juu tukiendelea hivi, tutakaa njaa alafu tukonde.
Eh, kama mi nimeanza ku lose weight already. Mi nakwambia I was much bigger than this. Nilikuwa naingia kwa mat hivi, nakalia viti ngapi? Mbili. Imagine siku hizi nakalianga sambaza. Sambaza, imagine analipa 20 bob na nilikuwa nalipa 250. That's not fair. Hiyo si fair hata kidogo, si fair.
Relax, relax.
Ni venye napenda kuspend.
Najua wewe ni spender, but kitu nakuassure, lazima tutashika hao waizi.
Lazima.
Madam Lucy.
Yes.
Na mbona umenyamaza hivyo? Or you're thinking of something?
Come to think of it, I've realized that chakula yenye tunafaa kukula lunch inaibiwa every Monday and Friday. This is because hakunanga mwalimu staff room, si wote tunakuanga class tukifundisha.
Ni ukweli.
And when you look at the timetable, during that time wenye tunakuanga class tukifundisha, Form 3 North wanakuanga PE. Meaning
wenye wanaiba wametoka hiyo class.
Exactly.
Tuende.
Ai, hapana. Relax, Madam Sharon. That class has over 60 students. So haiwezi kuwa wote wanakujanga hapa staff room kuiba chakula.
Yes, I agree with you, Madam Lucy.
By the way, ni ukweli. So, what do we do?
Now that we know zile siku zenye wanakujanga kuiba chakula, I think we should come up with a plan venye tunafaa kuwashika.
I have a plan.
Gani?
Gani?
So, this is what we're gonna do on Monday.
Kuna mwenye ameingia staff room na kuna mwenye ako hapa nje. Sasa wacha mimi ni deal na mwenye ako nje, nyinyi deal na mwenye ako ndani. Sawa? Haya, sawa. Sawa, harakisheni. Haya.
Wewe simama hapo, simama hapo.
Wao lazima watatujua leo.
Nakwambia leo watajua hawajui.
Hey, chakula yetu.
Unajua hawajui. Guys, ni kama wamejifungia huko ndani. Wewe fungue mlango ama tuvunje.
Fungua!
Fungua mlango.
Kazi ni kutuibia chakula, leo lazima tudili na nyinyi.
Hebu fungua hii mlango. Mimi nakwambia hata ukijifungia hapo nje hautoki hapa. Nakwambia you're going nowhere. Lazima ulipe hizo chakula zote. Fungua hii mlango.
Fungua!
Ukikula hizo chakula wewe. Hey!
Hey!
Mimi nakwambia nitakuua wewe. Kai, mimi nakwambia mimi nitakuua.
Fungua!
Fungua hii mlango.
Fungua!
Mimi nakwambia hata ujifungiaje huko ndani hautoki. Mimi nakwambia lazima ulipe hizo chakula wewe. Fungua hii mlango wewe.
Fungua hapa!
Fungua ama ningie na mlango.
Hey, lazima tudili na wewe. Fungua! Kwani wanafanya nini huko ndani?
Hata sijui.
Fungua!
Ama ni kukula na kula chakula zetu ndio tumshike kama ameshiba. Wewe fungue mlango.
Fungua!
Akina kwambia kukula hizo chakula wewe nitakuua.
Hey!
Fungua mlango.
Fungua!
Fungua mlango.
Fungua hapa!
Fungua mlango.
Fungua hapa!
Hey, ati sasa lazima stima ndo tusikuone. Madam Lucy, akisha stima nakwambia acha nisimame kwa mlango ndo asitoroke.
Kwa mnajifanya wajanja.